Sawa.
Bwana, sasa hivi unajua katika hili jambo la nchi inaonekana sisi yani mechi yetu kama tutacheza na Wakenya vile, hatuchezi na Morocco. Lakini Morocco ujue ni wazuri, yani Wakenya wanatuambia bwana nyinyi mkiwafunga hao yani kazi mnayo
Kwanza Wakenya wamejipa ukubwa ambao wahusu. Yaani ukubwa hawastahili huo ukubwa. Kubwa, yani Kenya ni timu ndogo sana kwenye swala la kimpira.
Naam, sahihi.
Yaani wapo chini sana. Na yale unayoona wanaopiga kelele sio kwamba wanajitamba, sijui nini, ule ni wivu. Yaani wana wivu na Tanzania kwenye swala la mpira. Sisi tumepiga hatua kubwa sana.
kwenye ngazi ya klabu sasa.
Sio ngazi tu ya klabu.
Hata kitaifa.
Kwa sababu kimataifa ujue wametupita ranking eh.
Sawa, sio shida kutupita renki. Hebu angalia, ngoja kidogo, ngoja nimchanganyulie kidogo kijana wangu.
Wale hivi wapo AFCON kweli?
Ngoja nikuchanganyulie kidogo kijana wangu. Sisi tumefaulu, tumeingia robo finali asilimia 99.9. Yaani tumeingia robo, tumeshinda mechi tatu, tumesali mechi moja, tumefungwa goli hilo moja, tumeshtua Afrika. Sisi hatujaenda kwa ananado kama wao, papatu papatu. Sisi tumeenda kutokana na nini? Na ubora wetu na ukubwa wetu sisi. Sisi tuna wachezaji wakubwa, na hii yote kutokana na vilabu vyetu kufika mbali, wachezaji kuwa na experience na hizi timu kubwa. Mfano kama ukiangalia Yanga imecheza fainali ya CAF, Simba imecheza fainali ya CAF. Kwa hiyo wachezaji ambao wanaunda timu ya taifa asilimia kubwa ni wa Simba na wa Yanga. Kwa hiyo washacheza hiyo michuano mikubwa. Kwa hiyo wana uwezo na experience kubwa ambao wanaweza wakakutana na timu yoyote na wakapambana. Sisi tunajivunia. Sisi sasa hivi Tanzania tunajivunia. Mpira upo.
Kwa unawapa imani wa Tanzania kwamba bwana Ijumaa njoeni tunawakanyaga Morocco.
Tena sio kuambia njoeni. Mimi naweza nikatoa ushauri kidogo kwa serikali au TFF pamoja na sisi watu wa hamasa. Nikitaka kutoa ushauri, kiwezekana zile tiketi za kwenda taifa zipelekwe kila serikali za mitaa zipelekwe.
Ndio. Ndio, sawa kabisa.
Alafu serikali za mitaa wapeleke kwa wajumbe.
Wagawe kwa
Kafu hawataki, Kafu wanataka watu wanunue.
Sio zigewe bure, yani zikauzwe kama vituo vya uuzaji serikali za mitaa.
2,000.
Alafu 2000, alafu zipelekwe kwa wajumbe, hizo
Kwani ngoja, bei ya taka ni bei gani? Mtani?
kama bei ya taka hivi, si 2000. Ya kama wanapogonga hela ya taka ndio unagongwa chumbani kwa gong gong
Hela taka.
Hela ulizi.
gong. Hela ulize.
Hela ulizi.
Hawakuja kugonga bwana eh. Hela ya tiketi Ijumaa tunaenda.
Tiketi iwe hivyo. Yaani lengo kila
Kila mtu
Tukaziuze, tukauze.
mtu.
twende kwa Mkapa.
Ya unaangalia ndio hivi.
Sasa Dar es Salaam sisi tupo karibia milioni 5 sijui hapa. Ukisema hivyo ndugu yangu uwanja una watu 60,000 ndio inakuwaje sasa?
Tunawataka tujae
Mara mia tukajae, nge tujae kule nani kule shamba wenyewe mnaita uwanja wa nani? Shamba la bibi tukajae. Wengine tubaki hata nje.
shamba la wajukuu.
Hebu Kizinga, fanya umetoa 2000. Umekosa kuingia uwanjani pale. Umekaa nje umefungwa skrini unaangalia. Alafu drone zibebe juu hivi onyeshe Tanzania imejaa hivi. Uone kama ufahari huo.
Tena sio hivyo, nikwambie kitu Mandala, moja kati ya vitu ambavyo nataka niwaambie Watanzania. Endapo wewe utatoka hapo ulipo ukaenda Benjamin Mkapa kujaza uwanja, amini kwamba itawapa nguvu kubwa sana wachezaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji mfano kama Clement MZIZE, imamu wa Tanzania,
Shehe mkuu wa Tanzania kwenye upande wa mpira.
yani huyu tumempa majukumu Clement MZIZE kama imamu anayesalisha waumini huku nyuma.
Ostaazi. Kwa sababu namba 9.
Yaani anaongoza
Namba 9 ni imamu.
Yes, ndo namba 9 yule ndio shehe sasa.
Kwa hiyo Imamu MZIZE akiangalia umati wa Watanzania ulivyojaa kwenye uwanja, atakuwa anawaza kitu kimoja: nisipojituma nikawapa matokeo mazuri Watanzania, basi kilio cha Watanzania, machozi yao yako kwenye mikono yangu,
hamasa kubwa.
Katikati mchungaji
furaha yao ipo kwenye kwa, atakuwa anajua kama ni kilio, tukifungwa tukipoteza, Watanzania wakilia sababu ni sisi wachezaji. Watanzania wakifurahi ni kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo itawapa nguvu sana kupambana, lakini ukikaa nyumbani ukautazama kwenye televisheni haiwezi kumpa morali mchezaji, haiwezi kumpa moyo.
Kwa Kizinga nao una support kauli ya ndugu yangu hapa, anasema bwana tupitie yani tiketi wale wa mawakala wauzaji wa tiketi wawapitie majumbani bwana go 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 tiketi.
taka
Mimi naunga hoja.
Sasa hizo taka naambia bwana tiketi ya uwanjani Ijumaa tuna jambo.
Mimi niunge hoja kwenye kauli ya Mandala.
kama mfano wa taka
Yaani kama tulivyokuwa tunaandikwa sensa, ya makazi, basi na tiketi ziende zikatembelee makazi.
vile vile yani.
Sasa hilo linawezekana, sio lazima mpaka watumie watu serikali au TFF. Nyinyi sio watu wa hamasa.
Ndio.
Ndio.
Kwa nini msilifanye hilo bwana? Mnaanza kupita mnagonga hodi. Wenyewe mnajirekodi clip mnagonga hodi sasa.
Sasa kamwambie Ndimbo sasa.
Mwambie watukabidhi sio kazi.
Ndimbo, tukabidhi huo mzigo influencer.
Watupe sisi.
Kamwambie na Msigwa, mtukabidhi huo mzigo, sisi tuingie kama walivyokuwa wanaandikwa sensa kila sehemu.
Sasa
Haiwezekani Wakenya watucheke sisi kwamba hatujazi uwanja, Alafu anakuambia kabisa eti wametumia eti shilingi 50.
Yaani ujue hata wafanyeje ujue.
Wakenya wanasema eti sisi tumewekewa kiingilio shilingi 50 ya kwao sawa na 1500 sijui 2000 huku kwetu. Dharau kubwa hiyo, watoto wadogo hawa wa Kenya jamani.
Yaani alafu cha kuambia Kenya kitu kimoja. Wao wanatutaka.
Tunakuja. Waambie tunakuja.
Kuna nyimbo inaitwa Mtoto Kautaka.
Wanatutaka na watatupata tu.
Mtoto kautaka.
Ataupata.
Baba, hiyo inaitwa mtoto kautaka. Sasa si Kenya kautaka, sisi tutamfanya Morocco kama daraja.
Tunakwenda.
Alafu tunamuuliza unasemaje? Tushafika sasa mdao, mnasemaje nyinyi wa Kenya? Mnasemaje? Alafu uliza mdao, imamu ipo mbele pale MZIZE. Hapa nyuma kuna mvunja kuni Kagoma.
Hey.
Pembeni Sopo, pembeni Nado.
Mchungaji Kagoma mchungaji, huku sopu kunado. Alafu mnasemaje?
Nimepita,
Mudasi yuko hapa na
Huyu hapa Budasi.
unasikia?
Baka yuko wapi mdao?
Katika pita pita zangu mtaani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakivunjika moyo kwa sababu wanaona wale ni Waarabu. Naomba tu tuwaambie Watanzania wale ambao ndio nataka niseme na Watanzania waelewe kitu kimoja.
Waarabu tunawafungaga kwenye mechi za ndani hapa.
Hii ni michuano ya wachezaji wa ndani. Ukienda kuangalia katika historia ya mpira, hakuna timu ya Morocco ambayo sisi au Mwarabu yoyote ametusumbua, kwa sababu wachezaji waliokuwa wakisumbua sisi kwenye engo ya vilabu vyetu ni wale ambao wengi wametoka nchi tofauti tofauti wa kimataifa, lakini wale wa ndani sisi hawatusumbui. Na kitu kingine Watanzania wanatakiwa wajue, timu yetu si imequalify kwenda kucheza AFCON. Asilimia kubwa ya wachezaji walio qualify kucheza AFCON ndo hawa hawa, yani waliocheza ambao wako nje ni wachache, Samatta, Msuva na wengine hawa hata watano hawafiki. Kwa hiyo timu yetu iliyokwenda kuwaondoa Guinea ambayo ina mchezaji mkubwa sana anacheza Borussia Dortmund, tumekwenda kuwafanya vibaya hapa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuambie Watanzania, timu ya ushindi tunayo. Ndio maana katika taarifa ambayo nimeipata kutoka katika baadhi ya nchi ikiwemo South Africa na nchi moja hapa nimesahau kidogo, sana sana kwa Uganda kulikuwa kuna rumors kwamba wamekuwa na hofu na Tanzania kwa sababu wakiangalia kwenye zile timu ambazo zimeshinda kwa kishindo ni sisi hapa. Kwa hiyo wana hofu kwamba Tanzania anaweza akawa bingwa wa michuano ya CHAN. Niwaambie tu ndio tembelea gazeti moja la South Africa pale. Umeelewa? Wana hofu kitu kama
Kwa hiyo sisi ndio tunapewa nafasi kubwa ya kutoa mashindano.
tunapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa CHAN, na yote imesababishwa na namna ambavyo hata Mheshimiwa Rais amekuwa anatoa hamasa sana. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, twende tukaujaze uwanja. Yaani zawadi yetu sisi kwa viongozi wetu ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakiona ule umati, kelele zinapigwa, vuvuzela za kutosha. Mimi naamini Mwarabu mwenyewe atasema kwamba fi muda fi hadha almakani alyawm Tanzania fi qulati yadribu al-kabiru
Mtaalamu yuko.
Bana, wanasema sasa ngoja, kuna ile wanasema hii nimo, hem tuipige ile.
bilughati arabia hadha ini sayadrabu fi Benjamin Mkapa,
Sasa
kwamba hii na mimi nitakwenda Benjamin Mkapa.
tuipige kwa pamoja bwana.
Hii nimo.
Hii.
Hii nimo.
Hii ni mo
Mnasemaje? Oya, mnasemaje?
hii tuturudia tena, hii ni mo.
Hii nimo. Hatucheki na kima.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa mmoja.
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.